Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Sayyid al-awwalin wal akhirin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, kama mnaofahamu kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ametuambia ndani ya Qur'an, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika ya huu umma ambao ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni umma uliokuwa mmoja, wa ana rabbukum, na mimi ndiye Mola wa huu umma, fa'budun, basi niabuduni mimi na wala msinishirikishe kwa lolote. Ndugu zangu katika iman, katika hii aya ambayo nilikuwa nimeisoma na aya ambayo nilikuwa nimeisoma katika surati Al-Hujurat zaelezea ya kwamba katika misingi iliyokuwa imara katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, uimara unaletwa na ushirikiano na umoja miongoni mwa Waislamu, umoja ambao utakaojengwa na aqida ya kitabullahi azza wa jal wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salaf hadhihi al-umma. Ndugu zangu katika iman, ndio pale Imamu al-Barbahari alayhi rahmatullah katika kitabu chake cha Sharh Sunna aliposema, i'lamu anna al-islam huwa sunna wa sunnata hiya al-islam wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar famin as-sunnah luzumu al-jamaa. Imamu al-Barbahari alayhi rahmatullah anasema fahamuni kwamba Uislamu ndiyo sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na sunna ndiyo Uislamu, wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, wala haiwezi ikasimama Uislamu isipokuwa lazima usimame na sunna, wala sunna isipokuwa ndani yake inakuwa imeingia Uislamu. Yani hivi vitu viwili, Uislamu na sunna, haviachani. Qala fa min as-sunnah luzumul jamaa, na katika sunna ya muongozo aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni Muislamu kujilazimisha na umoja wa Kiislamu uliokuwa chini ya aqida iliyokuwa imesalimika. Qala wa man faraqa aljamaa, na yeyote yule ambaye atakayejiondosha katika umoja huu, faqad khala ribqata alislam fi unuqi, atakuwa amejivua kutoka katika shingo yake Uislamu. Wa kana dhalan mudhillan, na atakuwa binafsi amepotea yeye mwenyewe, na wakati huo huo atakuwa amewapoteza kila wale ambao wataokuwa wana mfano katika akili zake kama yeye. Ndugu zangu katika imani, ndiyo pale Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilaik. Hivyo hivyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa ameleta sheria katika umma huu, kama vile ambavyo alivyokuwa ameleta sheria katika umma ambazo zilizokuwa zimepita. Wama wasaina bihi Nuhan, na vile vile alivyokuwa amemuhusia Nabiyullah Nuhu alayhi salatu wassalam. Wama wasaina bihi Ibrahiman wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wala tatafarraqu fihi. Usia ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewahusia mitume waliokuwa wametangulia, toka mtume wa mwanzo aliyekuwa ametumwa katika mgongo huu wa ardhi ambaye ni Nuhu alayhi salatu wassalam, mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni yale yale, hakuna kilichokuwa kimebadilika. Na chenyewe an aqimu din wala tatafarraqu fihi, kusimamisha dini ya Uislamu, na wala msiwe mwenye kukhtilafiana baina yenu. Ndugu zangu katika imani, katika maafa yaliyokuwa makubwa katika umma huu ambao ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, imefikia mahala ambapo tumekhtilafiana kiasi cha kumpa hata adui yetu nguvu, kiasi cha kumpa hata adui wa Uislamu, adui wa Allah, adui wa dini, adui yetu tumempa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu tunakhtilafiana katika masala yasiyokuwa ya aqida. Ndugu zangu katika imani, ni lazima tuende na mwendo walotuachia salaf hadhihi umma, tuende na aqida iliyokuwa imesalimika, aqida ambayo ya ahlu sunna wal jamaa, aqida ambayo ndani yake inatafutwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, inatafutwa ndani yake mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na isiyokuwa ya aqida ya ahlu sunna wal jamaa. Sio umoja ambao ninaokusudia hapa. Sikusudii umoja wa mashia, sikusudii umoja wa marafidha, sikusudii umoja wa ahlul bid'a wal khurafati, sikusudii huko, na kusudia umoja alokuwa ameutaja sahibu sunna wa sahibu alquran, sahibu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, aliposema aljamaa ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdak, umoja ni ule ambao ulioafikiana na haki hata ukiwa peke yako. Ndugu zangu katika imani, umoja ambao unaokusudia hapa ni umoja wa ahlus sunna ambao uliojengwa katika itikadi iliyokuwa imesalimika, itikadi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, angalieni hatari ya kukhtilafiana, angalieni mafundisho alotuachia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Hudhaifa ibn Yaman radiyallahu anhu wa ardhah. قال كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأل عن الشر مخافة أن يدركني. Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu anasema watu ambao walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu khairi, lakini mimi nilikuwa ninaogopa. Wa kuntu asalu ani shar makhafata an yudrikani, namuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuhusu shari, lakini kitu gani kilichonipelekea mimi kumuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ani shar? Qala makhafata an yudrikani, nachoogopa mimi isije ikawa shari ikanipata na mimi niko juu ya mgongo wa ardhi. Makhafata an yudrikani. Faqultu ya Rasul Allah kunna fil jahiliya wash-shar faja'ana Allah bihadha al-khair fahal ba'da hadha al-khair min shar? Hudhaifa ibn al-Yaman anamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tulikuwa katika zama za kijahilia, shari imeenea miongoni mwetu. Faja'ana Allah bihadha alkhair, Allah akatuteremshia khairi ya Uislamu. Fahal ba'da hadha alkhair min shar, je, baada ya hii khairi itakuja zama kutakuwa kuna shari ndani yake? Qala na'am wa fihi dakhan, itakuja hiyo khairi, lakini khairi haitakuja salama, itakuja khairi lakini ndani yake kutakuwa kuna fitna. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu faqala wama dakhanu ya Rasulullah, hiyo dakhan ni nini? Hakuweza kufahamu muradi wa kalima dakhan. Faqala an-nabi alayhi salatu wassalam, qaumun yahduna bighairi hadi, watu wanajiongoza kwenda katika Uislamu, kwenda katika mafundisho juu ya kusimamisha Uislamu, lakini si kwa mwongozo ambao mimi nilokuwa nimeufundisha. Taarif minhum wa tunkir, utawajua kwa sababu asasi yao, misingi wanaosimamia sio misingi ya tauhidi, sio misingi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Qala ta'rif minhum wa tunkir. Qala Hudhaifa radhiyallahu anhu, fahal ba'da hadha alkhair min shar? Anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, ikija hiyo khairi, japokuwa itakuwa ina matatizo ndani yake, lakini itakuja zama, itafikia mahala itakuja khairi vile vile. Qala na'am. Anasema Hudhaifa kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada hiyo khairi itakuja shari? Qala na'am, du'atun ila abwabi jahannam, watakuja watu ambao watakuwa wanalingania Uislamu, lakini kalla wa rabbil Kaaba, hawalinganii kwenda katika milango ya pepo, kwenda kwenye msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanalingania kwenda katika milango ya moto. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu anasema, ya Rasulullah, fama ta'muruni sifun lana, tusifie watu wa namna hii, ni watu wa namna gani ambao anaweza kutulingania, si kwamba tunaelekea peponi, tunakwenda katika milango ya moto. Faqala alayhi salatu wassalam, hum min jildatina wa yatakallamuna bialsinatina, hawa ni watu ambao wenye ngozi kama sisi, wanafanana kama sisi, na isitoshe
Lugha tunaosikilizana. Watu hawa ni hatari, yad'unahum ila an-nar wa jahannam.
Iman. Fama huwa makhraj, ni kitu gani ambacho kumsalimisha Muislamu kwa wakati kama huu? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyoulizwa na Hudhaifa, qala fama ta'muruni ya Rasulullah id adrakani dhalik, unaniamrisha nini ewe Mtume wa Allah ikiwa watu hawa watadhihiri hali ya kwamba mimi nipo katika mgongo wa ardhi? Faqala alayhi salatu wassalam, talzamu aljamaatu almuslimin wa imamuhum, ili uweze kusalimika na fitna hii.